Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, ninaomba swali langu namba 69 liweze kupata majibu ya serikali. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwa sasa mji wa Tunduma umekuwa ukikumbwa na msongamano mkubwa wa magari kuanzia Mpemba hadi Forodhani boda, hali inayosababisha usumbufu kwa watumiaji wa barabara ya ndani ya Tunduma na wanaokwenda uelekeo wa barabara ya Tunduma Sumbawanga. Mheshimiwa Spika, ili kupunguza adha hiyo, serikali itatenga kiasi cha shilingi bilioni 1.5 katika mwaka wa fedha 2023/24 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Sogea Transformer yenye urefu wa kilomita 2 kwa kiwango cha lami ili iwe njia mbadala kwa watumiaji wa barabara za mji wa Tunduma. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya barabara ya mchepuko inayoanzia Mpemba, Chapwa, Makambini kadri ya upatikanaji wa fedha ili kuondoa msongamano mkubwa wa magari. Asante.
Mheshimiwa Neema Mwandabila, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, ninashukuru kwa majibu mazuri, lakini kuna changamoto ambayo ipo Mheshimiwa Spika. Hii barabara tunayoiongelea hapa ni barabara ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais Magufuli, marehemu Mheshimiwa Magufuli, na pia kumekuwa na barabara nyingine ya Chapwa Chindi Msangano ambayo hii ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja Songwe tarehe 6 Julai 2020. Ninataka kufahamu ni kwa nini ahadi za viongozi hazitekelezeki kwa wakati. Swali langu namba 1. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kuna changamoto ambayo ipo nyingine ya ujenzi hafifu wa barabara za lami kwa TARURA. Nilitaka kufahamu ni kwa nini barabara zao haziwi na ubora, na hususan mfano mzuri huko katika jiji lako la Mbeya Mheshimiwa Spika, utaona barabara ya Kabwe Isanga, utaiona barabara ya Mafiati Airport, utaiona barabara ile ya kutoka Njia Panda Ilomba kwenda SS. Ni barabara zinazoharibika kabla ya muda Mheshimiwa Spika. Nitaka kufahamu ni kwa nini barabara zao zinakuwa zina ubora. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ahadi zote za viongozi wakuu wa kitaifa ni kipaumbele katika utekelezaji wake, na serikali imekuwa ikitekeleza ahadi za viongozi kwa awamu kwa sababu ziko nyingi. Kwa hiyo kadri ya fedha zinavyopatikana ahadi zile zinatekelezwa. Kwa nikuhakikishie kwamba ahadi hii ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kipaumbele na serikali inatafuta fedha kwa ajili ya utekelezaji, na ndio maana katika bajeti ijayo itatenga bilioni 1 milioni 500 kwa ajili ya kuanza utekelezaji huo. Lakini pili, kuhusu barabara za lami za TARURA, Mheshimiwa Spika, barabara zetu za lami za kipindi cha nyuma kabla 2022 zilikuwa zinajengwa kwa maana ya kubeba uzito wa chini ya tani 10 hadi 15. Lakini baada ya kuona si rahisi kucontrol magari yenye uzito mkubwa, serikali kupitia TARURA tumeboresha, sasa tunakwenda tani 30 na kuendelea. Kwa hiyo sababu ya kuonekana barabara zile zilikuwa ni dhaifu kwa sababu zilikuwa zinajengwa kwa kiwango cha tani 10, lakini magari mazito zaidi yaliweza kupita, na tunaamini sasa hatutakuwa na changamoto hiyo kwa sababu tumeboresha mfumo huo. Asante Mheshimiwa Spika.